HakiElimu tumepokea kwa masikitiko makubwa sana na kwa huzuni taarifa ya kufariki kwa mwanafunzi Gloria Faustin ambaye ana umri wa miaka 14 wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Mwinuko ambayo iko kwenye halmashauri ya manispaa ya Ilemela kule Mwanza, kutokana na kuangukiwa na jiwe wakati anatekeleza adhabu ambayo walikuwa wamepewa yeye pamoja na wenzake kwa kosa la kuzungumza Kiswahili katika mazingira ya shule. Tunapenda kutoa pole sana kwa wazazi, wanafunzi, ndugu wa Gloria, familia ya watoto wengine waliojeruhiwa pamoja na walimu kutokana na tukio hili. Tunajua pia hata walimu wamesikitishwa sana na tukio hili kwa sababu sidhani kama kuna ambaye alitarajia lingetokea kwa jinsi ambavyo limetokea. Kwa hiyo tuna wote hao tunawapa pole kwa tukio hili. Aidha, tunaungana na Watanzania wengine kuwatakia faraja na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu. Lakini pia tunafahamu kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeanza kufuatilia kwa kina tukio hili, kuchunguza ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata taarifa stahiki ambazo zitaweza kusababisha maamuzi ya haki yaweze kutolewa. Na tunafikiri kwamba ni jambo jema sana kuhakikisha kwamba haki inazingatiwa katika maamuzi ya jambo hili. Na kama ambavyo mmemsikia kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa, tayari wanawashikilia mkuu wa shule pamoja na mwalimu wa zamu kama sehemu ya uchunguzi huo. Kwa hiyo tunaviachia vyombo vya dola viweze kuendelea kufanya uchunguzi na kuweza kubainisha kiini cha ajali hii na ili maamuzi ya haki yaweze kutolewa. Ndugu wanahabari, pamoja na utaratibu uliowekwa na mamlaka zetu juu ya utoaji wa adhabu kwa watoto ili kulinda usalama wao, matukio kama haya ya adhabu zinazoleta matokeo hasi yasiyotarajiwa yanayozidi kuongezeka na kuibua hofu, yanayozidi kuongezeka yanaibua hofu kwa wazazi kuwa shule zetu haziko salama sana. Nadhani wote mmesikia namna ambavyo wazazi wa wenye watoto wa shule ya Mwinuko wakikiri kuwa shule imekuwa ikitoa adhabu kali na kujenga hofu kwa wanafunzi. Tunatambua kuwa walimu wana jukumu la kuwafundisha na kuwajenga wanafunzi katika mwenendo unaofaa. Na hapa naomba niwapongeze walimu wengi ambao wanatimiza jukumu hili na kukidhi matarajio ya wananchi. Lakini hata hivyo, wako ambao wamekuwa wakitekeleza jukumu hili na kuleta matokeo hasi. Nataka niseme kwamba jukumu la malezi na kuwaadibisha watoto wetu linaweza likatekelezwa kwa kutumia mbinu mbalimbali, ikiwemo utoaji wa adhabu chanya ambazo zitasaidia kufikia malengo ya utoaji wa adhabu, kwa sababu kila adhabu inayotolewa ina lengo lake. Tunapenda kusisitiza kuwa adhabu zitolewazo kwa wanafunzi ni lazima zizingatie sana aina ya kosa na au tabia inayokusudiwa kurekebishwa na zilenge katika kumsaidia mtoto kuwa bora zaidi badala ya kumuumiza na kumuongezea hofu. Kwa mfano, sisi wote tunafahamu kuwa kuwaadhibu wanafunzi kwa sababu za kitaaluma kama vile kushindwa kuzungumza Kiingereza, kushindwa kusoma, kushindwa kuandika, kushindwa kufanya hesabu hakuwezi kumsaidia mtoto kujifunza. Naomba nirudie hapo. Ni vizuri kufahamu kuwa kuwaadhibu wanafunzi kwa kosa la kitaaluma kama vile kushindwa kuzungumza Kiingereza, kuandika, kukokotoa, hesabati Hakuwezi kutatuliwa kwa kumpa mwanafunzi adhabu ambayo haimwelekezi katika kujifunza kile anachotakiwa. Mfano, katika mazingira haya ambayo tumeyaona, mwalimu angeweza kuagiza wanafunzi waandike insha ya lugha ya Kiingereza, kusoma vitabu vingi vya Kiingereza, kutafuta misamiati mingi ya Kiingereza, kuanzisha hata debate za Kiingereza, mijadala ya Kiingereza, na hii ingewasaidia watoto kujifunza vizuri zaidi ile lugha ya Kiingereza. Adhabu hii iliyotolewa hatufikiri kwamba ingeweza kufikia lengo la utoaji wa adhabu. Na nataka nitoe mfano. Kocha anayefundisha timu, sitaki kutaja timu hapa, najua hapa tumegawanyika, ziko timu mbalimbali hapa. Una wachezaji wako wale wanao wafungaji, forward, wale ambao ndio wanatarajiwa kufunga magoli. Unakuta kwamba wachezaji hawa hawana uwezo wa kupiga penalty. Na unajua katika mechi kuna wakati mtafikia mahali kupiga penalty. Kocha atawapa wachezaji wale mazoezi, ingawa inaweza akizidi anaweza akaonekana kama ni adhabu, kupiga penalty nyingi zaidi hadi kufikia kiwango cha ubora unaotakiwa. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye hesabu, mtoto hajui hesabu, mpe mazoezi mengi ya hesabu, ataona kwake ni mzigo. Unamwambia haya, ukienda nyumbani utayafanya kesho urudi. Akiendelea kufanya hesabu zile, matokeo yake ataweza kujifunza hesabu zaidi kuliko ukimtandika kwa mfano kiboko ili ajue hesabu. Kama hajui hesabu, hatajua kwa adhabu ya namna ile. Lakini pia ni vizuri, ni muhimu kutambua kuwa huwezi kuimarisha ujifunzaji wa lugha ya pili kwa kuzuia matumizi ya lugha mama. Tafiti zimeonyesha lugha mama, kufahamu lugha mama kwa ufasaha kunaweza kukujenga kujifunza lugha ya pili vizuri zaidi. Ni kawaida ukifika kwenye shule zetu, ziko shule ambazo utakuta wameweka taratibu na vibao vyo kabisa, speak English only, no English no service. Sasa hali hii inatengeneza ombwe kubwa katika ujifunzaji wa lugha ya Kiingereza, kwa sababu kama mnakubaliana mimi na kama mnakubaliana na tafiti kwamba lugha ya kwanza, lugha mama ndio itakusaidia kujifunza. Ukizuia lugha mama, huwezi kusaidia kujifunza lugha ya pili, kwa sababu kuna hivi vitu vina uhusiano wa moja kwa moja. Lakini pia nataka mfahamu kwamba malengo ya elimu kama ilivyoainishwa kwenye mtaala wa sekondari wa mwaka 2005 ambao toleo la mwaka 2013 ni kuwawezesha wanafunzi kuwasiliana kwa ufasaha kwa lugha ya Kiswahili. Na pia sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 inaweka wazi kuwa serikali itahakikisha kuwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza na nyingine za kigeni zinafundishwa kwa ufasaha na ufanisi katika ngazi zote za elimu na mafunzo. Kwa hiyo, kuzuia matumizi ya Kiswahili ni kama vile pia unakinzana na sera, kwa sababu sera inasema Kiswahili lazima kifundishwe kwa ufasaha. Na nyie wenyewe ni mashahidi. Mara nyingi tumesikia wanafunzi wako sekondari pia hata hawajui kusoma na kuandika vizuri Kiswahili. Kwa hiyo unapozuia Kiswahili unakinzana na lengo lile la sera. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai yetu kwa serikali. Yako mapendekezo mawili makuu ambayo tunataka tuyaseme siku ya leo, kwamba kwa kupitia tukio hili ni vizuri serikali kurejea upya mapendekezo yanayotolewa na wadau kuhusu matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia katika ngazi ya sekondari. HakiElimu tumekuwa miongoni mwa wadau ambao kwa kweli na kwa muda tumekuwa tukipigia chapuo swala la kutumia matumizi ya Kiswahili kama lugha ya kufundishia.